Milioni 118 hizi tungeweza kujenga hata OPD mpya kabisa. Tungeweza kujenga hata wodi ya wazazi. Tungeweza kujenga hata wodi ya wagonjwa mchanganyiko. Tungeweza kujenga madarasa, tungeweza kununua hata kompyuta, kila chochote tungefanya kwa maendeleo ya manispaa yetu. Huyu Juliana huyu si wa kumvumilia. Na kushukuru mkurugenzi ameweza kuchukua hatua dhidi ya mtumishi huyu. Lakini na mimi nichukua nafasi hii RPC, tumtafute huyu JULIANA ROCKY Lipungula popote alipo, awekwe lock up kwa usalama wake, kwa sababu ni mwizi. Tukimwacha mitaani anaweza akapigwa. Kwa usalama wake aingie lock up masaa 48. Mwizi. Mkurugenzi, uendelee na taratibu za kinidhamu dhidi yake. Huyu si wa kuvumilia. Aende lock up na uchukue hatua za kinidhamu kulingana na taratibu za utumishi wa umma zinavyoeleza. Ametutia fedheha sisi Wanasongea. Mheshimiwa Rais wetu anapambana na mafisadi. Kumbe wengine tunao ndani ya manispaa Songea. Milioni 118 ni nyingi. Alafu pia zingine anajikopesha, zingine anarudisha. Huyu mtumishi sio kumvumilia. Ninyi ni kamati ya nidhamu, simamieni hili. Mtumishi huyu asakwe pote alipo, awekwe lock up kwa usalama wake, na baadaye afikishwe mahakamani baada ya taratibu zingine za kinidhamu zikiendelea. Maana huu ni wizi wa kimacho macho. Na bahati nzuri na vithibitisho tunavyo. Miezi mitano, milioni 118. Je, tungemwachia miezi 6, miezi 10 angetuibia ngapi? Asiingie ofisini. Lakini huyu mtunza hazina Dennis Mwaitete, huyu Dennis Mwaitete na mhasibu wa mapato Salum Mwandu, ninaagiza wasimamishwe kazi wakati taratibu zingine zikiendelea za kinidhamu zikiendelea dhidi yao. Haiwezekani ndani ya miezi mitatu wizi mkubwa huu unafanyika, wao hawajui. Inawezekana labda kuwa na mawasiliano fulani fulani, na tumegundua baadhi kuna mahusiano mengine kwa yanaendelea ya makubaliano kwamba wewe chukua kidogo, baada ya muda fulani rudisha. Na vile vile kutomfahamisha mwajiri wake. Huyu mkuu wa idara anakuwa wapi ndani ya miezi mitano fedha yote hii inapotea bila kutoa notification kwa mwajiri? Mhasibu wa mapato, wewe ndio msimamizi mkuu wa mapato, kwa nini hushtuki mpaka sisi mkoa tunakuja kushtuka? Sisi mkoa tunakuja kushtuka, tunaita timu hapa inaangalia, baada ya kunusanusa tunagundua vitu kama hivi. Mtumishi yoyote ambaye amejipanga kuidhalilisha manispaa hii hana nafasi katika mkoa huu. Umepewa nafasi, itumie. Wizi wizi huu ndio maana nikasema leo tukutane wote.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.